Iweke kwenye nguo ya ndani au unaiweka hapa simu ya mkononi unaweka kwenye mananili.
Kwa nini lakini Dorini? Mbona umekuwa ni binadamu ambaye unaikosesha furaha na amani familia yangu? Uliamua kuishi maisha yako, ishi maisha yako.
Umemaliza Jack? Acha nikwambie kitu kimoja. Clara ni mtoto wangu pia kama alivyo mtoto wako. Kwa nini unanizuia kuja kumuona? Siwezi mimi kuacha kuja kumuona mtoto wangu.
Kwa nini mmemleta mjamzito akiwa katika hali kama ile na hana vifaa vya kujifungulia?
Ni kweli kabisa unachokisema. Unajua pale nyumbani kuna watu walikuja kwa ajili ya kumwangalia. Alikuwepo shangazi yake na mdogo wake, mtoto wa shangazi yake. Lakini kwa bahati mbaya bana, watu wenyewe ni watu wasioeleweka kwa kifupi yani. Mimi leo niko ofisini na kikao na mteja, napigiwa simu, ananipigia yeye mwenyewe yani. Analalamika kwamba anaumwa sana, anaweza akafa. Kwa hiyo mimi nimetoka imaima tu pale kuwahi nyumbani, nimemkuta kwenye hali mbaya sana. Tayari ameshaloa chepe chepe.
Eh, oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia.
Sasa ningeenda nyumbani, unafikiri usingizi utapita sasa? Wanaongea vitu kiurahisi urahisi hawa. Sasa kutatakuwaje hawa? Angeniruhusu hata ningeenda nijue mtu anaendeleaje. Na hospitali zingine watu wanaruhusu. Waume wanaingia ndani, wake zao wanajifungua na wao kwa wanawaona. Namuona pale pale, sio kwa kufanyia mchezo. Mambo sasa hivi mjini yameshakuwa mambo mengi sasa hivi. Dr. Samani. Samani daktari eh. Samani sana. Najua tena mke wangu ameletwa hapa na muda unaenda na pia sifahamu anaendeleaje huko ndani. Samani lakini kama nakusumbua. Sijui anaendeleaje.
Anaendelea vizuri, yupo kwenye uangalizi, kuwa na amani.
Oh, asante sana. Asante. Lakini nilikuwa na kaswali kidogo tu. Usinione msumbufu lakini. Sijui kama kwa utaratibu wako hapa kwenu Aga Kapo au ni hospitali zingine tu. Siwezi kupata nafasi ya kwenda kumuona, labda nikaa karibu naye, nimtie moyo yani, si unajua kumuongeza nguvu, asijihisi yuko peke yake.
Hapana, sio kwa sasa.
Sawa, hakuna shida. Na kwa wewe tu unavyoona kwa mtazamo wako, yani kwa makadirio ya kawaida tu yale, inaweza ikachukua mpaka muda gani yeye kujifungua kabisa? Yani labda baada ya masaa mawili, masaa matatu, nusu saa, au baada ya muda gani kila kitu kitakuwa tayari?
Siwezi kukupa makadirio ya muda kwa sasa, lakini muda wowote kwa sasa naweza kujifungua.
Sawa, asante.
Okay, lakini unaweza kwenda nyumbani kupumzika, ishakuwa usiku sana.
Hapana, wala usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi kabisa. Mimi nitasubiri hapa hapa. Sina usingizi na siwezi kupata usingizi mpaka nitakapoona mambo yamekuwa sawa. Lakini pia kuhusu vifaa vile, nimeshawasiliana na bodaboda. Kuna ndugu yangu anakuja, rafiki yangu.
Anakuja na hivyo vifaa vyote vya muhimu vitapatikana, wala hakuna shida.
Haya, sawa.
Na asante.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama,
Shambia mimi siendi nyumbani mimi. Tutabanana hapa hapa. Sasa umepita wapi ndugu yangu mpaka unapotea? Unapoteaje sehemu nyeupe kama hii?
Nimeshafika kaka, nipo nje.
Ah, umefika eh? Sawa, mimi nakuja hapa hapo nje nisubiri.
Sawa.
Ah, mambo vipi mdogo wangu?
Safi kaka, pole.
Ah, asante. Asana, naona poteaje poteaje hapa. Mbona sehemu nyeupe kabisa hii?
Hapana, napajua shida maelekezo yako ndo hayakuwa sawa.
Nisamee kwa hilo bana. Si unajua kuchanganyikiwa tena, alafu isitoshe mimi sio mzuri kabisa kwenye kuelekeza watu, yani sijui.
Nilijua tu ulivyokuwa unaongea.
Kwa hiyo nataka kuniambia ulikuwa unanichola tu. Haya bana, tuachane na hayo. Nenda nyumbani kwangu pale, sawa? Mtu yeyote utakayemkuta mpe simu niongee naye. Muhimu sana.
Sawa.
Haya, nenda wai. Wai, wai, wai.
Kweli kaka, ulikuwa umechanganyikiwa. Sasa si ungeniambia tu kama issue ni kwenda nyumbani, ningepitilizia moja kwa moja huko.
Kichwa kiko sawa mdogo wangu. Wewe nenda tu. Nenda wai.
Na kama nisipokuta mtu?
Umeuliza swali zuri sana. Sasa ukifika nyumbani pale, kama hutokuta mtu yoyote, nenda katafute duka la vitenge na duka la nguo za watoto wadogo, sawa? Ninunulie vitenge vitatu, lakini pia nguo za mtoto mchanga. Yaani kale katoto ambako kametoka kuzaliwa. Sasa nguo za baridi, sawa?
Kaka, saa sita hii duka la nguo za mtoto na vitenge natoa wapi usiku huu?
Maduka yapo wewe mjini hapa. Hapa kuna maduka yanakesha mpaka asubuhi, yani panakucha asubuhi duka liko wazi.
Kaka, mimi natembea sana usiku.
Mnisikilize bana, punguza ubishi, sawa? Nenda katafute duka, ukikosa duka kaniletea hata vitenge vya mke wako.
oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda.
Halo.
Naongea na Dr. Ken.
Ndio.
Ulituma maombi na kufanya usaili wa kazi katika shirika la Msalaba Mwekundu.
Ndio.
Nimekupigia simu kwa taarifa kuwa hongera sana. Wewe ni mmoja kati ya waliochaguliwa kufanya kazi katika shirika la Msalaba Mwekundu.
Ah, asante sana. Ah, asante, asante, asante.
Tunatarajia kukuona kazini siku ya Jumatatu, na kwa maelezo zaidi tumekutumia kwa njia ya email.
Sawa. Na nashukuru sana jamani. Nashukuru sana.
Karibu sana na uwe na siku njema, na kama una maswali zaidi wasiliana nasi kwa namba hii.
au kwa njia ya email.
Sawa, hakuna shida. Ha! Yes. Ngoja nimpigie mke wangu. Si. Hapana. Nimfuate huko huko. Hizi habari akazipatie huko huko. Okay.
Keni. Keni, fungua mlango, acha dharau. We Keni wewe.
Ha? Mungu wangu. Wewe Keni. Keni, Mungu wangu. Mungu wangu naogopa. Mama! Mama! Keni, acha masiara ndugu yangu na nini? Mama Keni.
We Keni. Keni. We mtoto wewe. Keni.
Amka.
Keni.
Keni, amka, acha masiara. Mama.
Nini?
Eh, oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah.
Wow, umependeza sana binti yangu mrembo. Unaonekana kama princess vile. Aya, njoo hapa tumsubiri baba.
Naona mpo tayari sasa.
Ndiyo, tupo tayari.
Haya, tuondokeni basi.
Sawa.
Baba, naomba ukiwa nataka unipeleke shule unipeleke wewe. Hata pia kunifuata naomba nifuate wewe na sio mama.
Usijali Jackie. Haina shida kabisa. We mpeleke tu Clara. Na hata kumfata pia, mfate wewe. Kwa sababu hata hivyo mimi baadaye nitawahi sana kutoka kazini. Nitaenda kumuona rafiki yangu.
Suzi, unajua kabisa leo mchana mimi nitakuwa na kikao. Nitamfuata vipi mtoto?
Jack, usijali. Mimi nitashughulikia kila kitu. Ondoa hofu, sawa? Aya, tuondokeni, tuondokeni jamani, tunachelewa.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni Kwamia nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona
Mama, kumbe ulikuwa hujasafiri, mbona ulikuwa huji kuniona?
Ni babako mwanangu. Babako alikuwa ananikataza kuja kukuona.
Kwa nini?
Clara mwanangu, sina kuambiaga kila siku. Sababu ni yule mwanamke mbaya. Yeye ndo anasababisha babako aniambie nisije kukuona wewe.
Ni kweli mama, Mama Suzi ni mbaya, simpendi.
Ni sawa mwanangu. Ndio maana nakwambia hivi, inabidi tupambane tumtoe pale. Unanisikia?
Sawa.
Aya, nitakupa kitu kamwekee Mama Suzi ili aondoke pale nyumbani. Alafu nakuahidi kesho nakuja kuchukua tukale ice cream.
Sawa, lakini ni kitu gani hiko?
Clara, ulikuwa unaongea na nini yule? Ni mara ngapi nimekukataza usitoke nje ya geti mpaka wazazi wako watakapofika? Unajua kwa hichi ninachokiona baada ya kukaa na wazazi wako kwa nyakati tofauti tofauti, inaonyesha kabisa nyumbani kwenu kuna tatizo la kifamilia, na wanachojaribu kukifanya ni kuonyesha chuki zao mbele yako. Sasa naomba unisikilize Clara, hii tabia sitaki tena jirudie. Unanielewa?
Sawa mwalimu.
Twende darasani.
Poleni sana. Tumefanikiwa kufanya vipimo vyote, lakini hakuna ugonjwa ulioonekana.
Lakini dokta, kwani hospitali yenu haina uwezo? Na kijana wangu nahisi ana hali mbaya sana, na tatizo lenyewe limetokea ghafla. Labda lingekuwa la muda mrefu, ningesema labda inaweza kushindikana. Ni nini? Nini tatizo dokta? Hebu muangalieni vizuri. Eti Zela, si ndio eh?
Yaani mama, mimi nilijua tu. So unaona sasa? Nilijua tu. Yaani mama, hapa kuna kamchezo kamechezeka. Huu ni ushirikina mama, si hali ya kawaida hii.
Nafikiri si vyema kuamini imani hizo kwa sasa. Bado mna nafasi ya kujaribu hospitali zingine.
Lakini dokta, mna uhakika mmepima vipimo vyote vizuri?
Ndiyo, na ninashauri tu, labda mungejaribu kumpeleka hospitali kubwa kwa vipimo zaidi, kwa sababu stroke ni ugonjwa ambao huwa unatokea na ni ugonjwa ambao huwa unampata binadamu.
Nafanya nini dokta? Mtoto wangu ndio huyo mimi. Alafu mtoto mwenyewe ameumwa tu ghafla.
Nakushauri,
Inawezekanaje? Inawezekanaje?
kuna dawa ambazo tumemwandikia za kupunguza maumivu na kuchuachua zile sehemu ambazo ameumia. Mtapita pharmacy pale atawapatia.
Mr. Kevin, pole sana kwa kulala hospitalini mpaka asubuhi.
Asante. Asante sana. Ilikuwa hamna jinsi, yani ibidi tu nilale. Lakini pia nimeng'atwa sana na mbu, yani naweza nikapata hata malaria hapa.
Hakika ni wanaume wachache sana wenye mioyo kama ya kwako, kumpambania mwanamke wako kuanzia hali ya ujauzito mpaka maandalizi ya hospitalini. Kwa hiyo nikutakia hongera cha kwanza.
Asante sana kaka.
Hongera Mr. Kevin. Mkeo amejifungua salama.
Eh?
Hakika Umepata mtoto wa kiume.
Wa kiume? Nimelala sana mimi jamani. Nimelala sana. Kweli? Mlisi wangu huyu. Naweza kwenda kumwona?
Unaweza kuelekea.
Naweza kwenda kumwona?
Oh, oh. Ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke nkuweke moyoni, kuweke moyoni, niweke moyoni.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Te amo. Ah, oh, Despacito. Hey, malebo, lebo. Hey, malebo, lebo. Hey, malebo, lebo. Malebo.
Malaika, najua ndani ya moyo wako uwepo wangu ni kama limetajwa jina la Mungu katikati ya vikao vya Freemason.
Nataka ukamshow kama ilivyokuwa nyama kwa nyama, basi leo macho kwa macho. Wewe ni jasiri kiasi gani?
Sijai kumwamini mwanaume yoyote, sio Raymond tu. Nadhani sipo duniani kwa ajili ya kuwa mke wa mtu.
Funguka basi. Maana unaongea kitu ambacho inaonekana una uhakika nacho. Haya, niambie, nina mahusiano na nani?
Uje, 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 uje. Uje karibu tuongee.
Labda jana nilikuwa na kiburi sana. Utanisamehe kama ulijisikia vibaya, maana ulimaliza maneno na ukayakosa majibu kwangu. Lakini leo nimekujibu kwa busara.
Chozi la mnyonge halina thamani.
Kwa jinsi ninavyompenda Malaika, ni maamuzi ya kuvunja sheria zote za vikao vya wanaume.
Kama kwa unanipenda, basi nioneshe.